Sema, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Hallelujah. It is the day that the Lord has made. It has been made by the Lord. We have not had this day by accident, but it is the day that the Lord has made. The Lord has made it. Hallelujah.
Amen.
Na vile tumeingia katika mahali pa kuabudu, Psalms 100 inasema, verse 4 inasema, let us enter his gates with
Thanksgiving.
thanksgiving.
Go into its courts with praise.
Go into his courts, ama his temple. Mahali kwingine anasema go into his courts, mahali kwingine anasema go into his temple
With praise.
with praise. Enter with thanksgiving, go with praise. Hallelujah. Thanksgiving always accompany praise. Whenever thanksgiving is mentioned, praising is also mentioned. You cannot mention thanksgiving without mentioning praise. So as far as God is concerned, thanksgiving go along with praise. And since this is the day that the Lord has made, you cannot give thanks and praise without rejoicing. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. We will rejoice and be glad in it. In this day, we will rejoice and be glad in it. In this day. And we are entering into his temple with thanksgiving and praise. You cannot give thanks and praise without rejoice and we shall rejoice and be glad. Without being joyful, we shall rejoice and be glad. Rejoicing and gladness also go in hand in hand. Somebody who is rejoicing, somebody who is glad. We shall rejoice and be glad in it. We shall enter with praise and thanksgiving. Sijui kama hayo those four words, the two words in Psalms 118 are rejoice and glad. Psalms 100 is we shall praise and thanksgiving. Praise and thanksgiving. So these four words, they intermarry, they go together. And because we are in a Sunday worship service, then we shall start with thanksgiving. But with a joyful and glad heart attitude. Hallelujah. You shall purpose in your heart. You shall make up your mind in your heart that you are going to you are going to rejoice and be glad. And then praising and thanksgiving will be made easier. Hallelujah. It will come automatically. It will come, it will flow naturally. Because you have purposed, you are determined, you have made up your mind. There is a song that says, I've got my mind I've got my mind made up.
'Cause I want to see my Jesus someday.
I've got my mind made up, and I won't turn back, 'cause I want to see my Jesus someday. Alafu inaenda. Those are the verses. Hallelujah. Tuweze kusimama. Remember, we have made up your mind. You've got my mind made up. I won't turn back because I want to see my Jesus someday. Hallelujah. So just go ahead. Aweze kumshukuru Mungu, aweze kumwabudu Mungu. Asante Bwana Yesu. Oh, this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it, O Lord. This is the day that the Lord you have made. You have made it this day, O Lord. It is your perfect will. It is a wonderful plan, O Lord. Go ahead and worship the Lord and give thanks to God for seeing this new day. A day like no other. Ni siku ambayo si ya kawaida. Ni siku ya kipekee, siku ambayo Mungu ameiandaa. Ni siku ambayo Mungu ameikusudia. Biblia inasema it is the day that the Lord has made. It is not accidental. He has made it. Hallelujah. It is in his plan. Whatever somebody makes, he has first got to have a plan. So this is the day that the Lord has made, meaning it was in his plan. That's why he made it. It was in his wonderful and perfect plan. Rama Sekela Bozai, you have made this day, O Lord. This is a good day, it's a wonderful day. The plans you have for this day are for good, to give us a future and a hope. You have made this day with a purpose. Una makusudi na malengo ya kutayarisha siku hii, ya kuitengeneza siku hii, ya kuifanya siku hii siku maalum, siku ya kipekee, siku ambayo haijakuwepo tangu misingi ya dunia kuwekwa. Bwana, tujaona siku kama hii. Tarehe 28 mwezi wa Aprili mwaka wa 2024 ni siku ambayo umeiandaa. Oh, ni siku ambayo umeijua. Ni nasi sisi ni watu ambao umetujua. Oh, umekusudia tuwe mahali hapa, ni mpango wako mwema. Umetuwezea kuona siku hii tuna afya, tunaweza kushukuru kama vile neno lako linazosema kwa Zaburi 150 mstari wa 6, kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Nasi asubuhi ya leo tuna sababu zote za kukusifu wewe Bwana, kwa sababu tuna pumzi. Kila mwenye pumzi, asubuhi ya leo tuna pumzi. Oh, ndiposa Bwana tunakusifu tukisema asante. Viumbe vyote vinakuabudu, hata nasi tunakuabudu asubuhi ya leo. Viumbe vyote vinakuabudu. Oh, nasi tunakuabudu. Ndege wa angani wanakuimbia, wamerauka asubuhi na mapema. Oh, nasi Bwana tumekusifu asubuhi ya leo, tumesema wastahili, wastahili Bwana, wastahili. Pokea sifa, pokea na utukufu. Oh, viumbe vyote vinakuabudu, hata nasi tunakuabudu. Tumewacha vyote, tumekuja mbele zako kukusifu na kulibariki jina lako na kukuheshimu e Bwana, sawa na vile unavyosema, tuingie hekaluni mwako na sifa, tuingie nywani mwako na shukurani.
Asubuhi ya leo vinywani mwetu tuna sifa, tuna shukurani. Shukurani tele ni kwako Bwana. Oh, umetenda mema. You have done so much for us. Oh, umetenda mema, umetenda maajabu na hatuwezi kueleza. You have done so much for us and we cannot tell it all. Oh, tukupe nini Bwana? What should I render unto the Lord? What should I render? What should I render? What should I render unto the Lord? All I have to say is thank you. All I have to say is thank you. All I have to say is thank you. I cannot pay you back, oh Lord. I can't pay you back, oh Lord. Oh, you have made the heavens and the earth and the fullness thereof. Oh, Lama Sekele Bozaya. Hatuwezi kukulipa Bwana. We can never pay you back. Oh, you have done so much for us. Dunia na vyote vijazavyo dunia ni mali yako. Oh, Bwana Yesu, dunia na vyote vijazavyo dunia ni mali yako Bwana. Ni nini tunaweza kukupa kukulipa? Hatuwezi kukulipa Bwana kitu. Sisi tu watu wako, tu kazi ya mikono yako. We are your handwork, O Lord. We are your handwork. Here we come, O Lord, to offer the sacrifices of praise, to give you praise, to honor you. Hallelujah. We have come to honor you. Lama Sekela Bazaya. Those of you who are coming, tumesoma neno la Mungu katika Psalms 118 kuanzia verse 24. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. And as we rejoice and be glad in this day, then we'll be able to give thanks and praise. Kalamo Zekete. We'll be able to give thanks and praise when we are glad, when we rejoice and be glad. Then we can offer the praises and thanksgiving. Sawa na neno la Mungu katika Psalms 100 verse 4. We will rejoice. We will give thanks and praise. Enter his gates with thanksgiving, enter his temple or his courts with praise, with thanksgiving. Therefore, as we rejoice and be glad, we will be able to offer praises and thanksgiving. Lama Sekele Bozaya. Hallelujah. These four words, they go hand in hand. These four words, rejoicing and be glad. Then when we rejoice and we are glad, we'll be able to offer praises and thanksgiving unto our God. We have come in his house, in his courts, in his temple. Rama Sekele Bozaya. Worship the Lord. We give thanks to the Lord. We honor you, Jesus. Oh, hallelujah. Thank you, Lord. Blessed be your name. Psalms 150. Psalms 150 verse 6, neno lako linasema ya kwamba let all that has breath, kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Nasi asubuhi ya leo tunaye pumzi ya uhai, tunakusifu e Bwana. Umetujalia pumzi, tunakusifu kwa hiyo e Bwana. Umetuwezea ndani ya wiki nzima, umetuwezea ndani ya kuanzia Jumatatu hadi leo ni siku ya Jumapili, siku nyingine tena ambayo tumekutanika, siku ambayo ni siku spesheli, siku maalum, siku ambayo hatujawahi kuiona, ni siku mpya, ni siku ya kipekee. Unasema ni siku ambayo umeifanya. Kitu ambacho umekifanya ni kitu ambacho kiko katika mipango na program na plani yako e Bwana, ndiposa hata hatimaye siku hii umeifanya, kwa kuwa ilikuwa katika mpango wako, ilikuwa katika makusudi na malengo yako. Haleluya! Nasi umeona kutushirikisha siku hii, imekupendeza tukaona siku hii inakupendeza Bwana, ni mpango wako, ni makusudio yako Bwana, tuone siku hii, tuifurahie, tulete shukrani zetu, sadaka zetu tunaleta kwako Bwana, zipokee sadaka za shukrani, zipokee Bwana. Tukupe nini? Tukupe nini Bwana? Ng'ombe milima alfu ni mali yako, Ng'ombe katika milima alfu ni mali yako. Oh, fedha na dhahabu ni zako, dunia na vyote vijazavyo duniani kwenda mwanzo. Haleluya! Asante Bwana kwa sababu ulitupenda ukatufilia pale msalabani. You gave your all. We have never outgiven God. No one has ever outgiven God. Give God the praise. We have never thanked you enough. We have never thanked you enough. We have come once again. Oh, Ramaseke Abolai, to say thank you. We have come once again to say thank you. Oh Lord, you are good. Thank you for every one of us. Asante kwa wazazi wetu, asante kwa ajili ya watoto wetu, asante kwa ajili ya ndugu zetu. Asante Bwana, asante kwa ajili ya jamii zetu, kwa ajili Bwana ya kanisa lako, kwa ajili ya kila mmoja. Haleluya. Tunasema ni asante kwa uzima na ukombozi, kwa rehema zako na neema. Locate us in your mercy, locate us in your favor, Lord. Let your mercy speak for us in the name of Jesus. Ndipo Bwana, asante Bwana, kwa mara nyingine tumeingia tusikie kutoka kwako, tulishwe na wewe. Tumekuja Bwana, tumewacha vyote, tumekuja mbele zako, tulishwe, tunyoshwe na wewe. Tuna kiu na njaa ya kusikia kutoka kwako. Ndipo Bwana, we are surrendering. Ndipo Bwana tumealika Roho Mtakatifu akachukue usukani. Reign, reign. Tumwambie Roho Mtakatifu, reign, Holy Spirit, reign, we welcome you. Reign, reign, Holy Spirit, reign. We welcome you to come and reign. Come and reign, Holy Spirit, reign. Come and reign, Holy Spirit, reign. We welcome you to come and reign. Come and reign, reign, reign of your way. We surrender to you, O Lord. Oh, twajisalimisha, Roho Mtakatifu, twajisalimisha kwako. Uchukue usukani. Oh, you are our comforter, Holy Spirit. Oh, you are our comforter. You are the revealer of secrets. You are our helper. You are our counselor. You are our teacher, Holy Spirit. Oh, you are our helper. You are our comforter, Holy Spirit of the living God. Have your way. Take charge. Have your way. We surrender unto you. We invite your holy presence. Come and reign. Come and reign, Holy Spirit of God, reign. We welcome you to come and reign. Have your way. Chumtamalaki, Bwana umetamalaki. Tamalaki Bwana, tamalaki, na hakuna aliye kama wewe. Bwana umeinuliwa juu, umeinuliwa juu maeneo haya ya Sikujua Juu, umeinuliwa juu maeneo haya ya Voi, umeinuliwa juu ndani ya nyumba yako Bwana, umeinuliwa, umeinuliwa juu, juu ya miungu yote. All other gods, they are the works of men, but you only God, there is none like you. All other gods, they are the works of men, but you only God, there is none like you. There is no savior like you. You are our savior. Thank you for saving us. You are our deliverer. Thank you for delivering us. You are our redeemer. Thank you for redeeming us. Thank you for sustaining us. You are our sustainer. You are our redeemer. You are our deliverer. You are our savior. You are our healer. Thank you for healing us. You are the Lord that healeth us. You sent your word to heal all our diseases. You are the Lord our healer. Umetuma neno lako liponye. Wewe ni Bwana utuponyaye. Wewe ni Bwana mponyaji. Ulituma neno lako liponye. Ndipo Bwana tumepona Bwana. Oh, tumepona Bwana. Asubuhi ya leo tumepona. Kwa neno lako tumepona. Kwa kuwa upande wetu. Mungu akiwa upande wetu hakuna aliye kinyume chetu. Ndipo Bwana tunashukuru tukisema asante. Wewe ambaye uko upande wetu ni mkuu kuliko yule aliye upande wa adui.
Nawe umekusudia kututenda mema mchana huu wa leo, ndipo tuko mbele zako Bwana.
Jina lako na
Tumekuja kula kunywa kutoka kwako Bwana, tulishe tunyweshe Bwana, tuvike Bwana. Asante Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Tunaitisha damu ya Yesu sasa. Damu yako Bwana ndio itutakasaye. Oh, iletayo utakaso ndani ya siku hii ya leo, ndani ya maisha yetu, mawazo yetu na mioyo yetu itakaswe na damu takatifu, damu ya Yesu. Oh, the blood, the blood of Jesus. Proclaim the blood, pronounce the blood, announce the blood, speak of the blood, testify of the blood, the blood that cleanses us, O Lord. What can wash my sins away? Nothing but the blood of Jesus. There is power in the blood. There is healing might in the blood. The blood of Jesus, the miracle working blood, the precious blood, the blood of Jesus. Damu ya Yesu. Hakuna kabisa dawa ya makosa yako kutakaswa ila damu yako Yesu. Sioshwi dhambi zangu. Oh, asante kwa damu yako. Oh, imetulipia madeni yote, imetuweka huru. Hiyo damu inenayo mema inanena kibali na upendeleo. Damu inenayo mema inanena kibali na upendeleo, inanena provision and protection. Damu yako Yesu inanena protection, inanena dhahiri. Hiyo damu inene on our behalf. The blood speaks on our behalf. The blood speaks on our behalf in the name of Jesus. Inanena kwa niaba, on our behalf. Hallelujah. Imetulipia madeni zote. Hiyo damu yenye nguvu, damu yenye uweza imetuficha maisha yetu. Maisha yetu tunayaficha chini ya damu ya Yesu.
Utukufu wote Bwana wa mabwana.
Familia zetu, ndugu zetu, jamii zetu, kanisa lako tunalificha chini ya damu ya Yesu. We hide right under the blood. We hide right under the blood, where the devil can do us no harm, no harm, no harm. Oh, the blood, we hide right under the blood. Tunajificha chini ya damu, right under the blood. Oh, there is power, wonder working power in the precious blood of the Lord. Oh, the blood. Oh, we call upon the blood. We apply the blood at the doorpost of our lives. Oh, as the day of Pentecost, kama siku ya Pentekote, we apply the blood at the doorpost of our life, at the doorpost of our homesteads, at the doorpost of our businesses, at the doorpost of our church in the name of Jesus. And as we gather, oh Lord, the blood shall be a sign, oh Lord. As we are gathered here, the blood shall serve as a sign. It shall serve as a sign. It shall be a sign, O Lord, that when the angels of death will pass over, when they shall see the blood, they will pass over. It shall be for a sign. Now we call upon the blood to be as a sign, a sign that the angel shall pass over in the name of Jesus.
Asante kwa uhai, asante kwa kila jambo jema ambalo unalofanya katika maisha yetu Bwana.
Hallelujah. Rabaganda labosea katabo.
Maana jina lako ni jina ambalo Bwana,
Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, umetenda mengi.
mioyo yetu,
Umelinda wanafunzi ndani ya holiday.
Bwana.
Wiki zote hizo wamekuwa nyumbani, umewahifadhi, umewadumisha, umewalinda, umewakinga.
Bwana, tawala, tawala Bwana, tawala,
Oh, umeongoza Bwana. Tunaye kila sababu ya kushukuru kwa ajili ya wanafunzi wamekuwa na mapumziko ama holy vacations Bwana.
tawala
Oh, muda huo wamekuwa nyumbani Mungu wetu.
zetu Bwana,
Oh, umehusika Bwana, umesumbukia maisha yetu, wasumbukia maisha yetu, wasumbukia ndugu zetu, unasumbukia jamii zetu.
tawala, tawala. Haleluya, haleluya. Bwana,
Oh, maisha yetu nayasumbukia Bwana.
na sifa
Haleluya, ramasekeleboza.
zote Bwana, Asante Bwana Yesu, asante Yesu.
Damu yako inena damu yako isafisha.
Ola bazia katabo.
Bwana wa Bwana, simama nasi
Asante Bwana. Lima sakana mazai.
Roho Mtakatifu, Mwana wa Mungu,
Haleluya, ribokanda mazaya ba.
tunakuhitaji ndani ya tunakuhitaji ndani ya
Sandibo saya kata. Haleluya, kinda bazaya katabo. Lokonda isalabo kitaba.
tunakuhitaji Mwana wa Mungu,
Asante Yesu, asante Yesu.
shuka tuwezeshe Bwana wa mabwana,
Kwa kuwa wewe umwema. Lama sekele bozaya.
Bwana wa mabwana,
Selebo kata mazaya bo.
kawe
Katika jina la Yesu.
ni siku ya amani yako.
Oh, haleluya.
Pokea sifa.
Asante Yesu, asante Yesu.